Kwa majina naitwa Magdalena Lucas Kasuga, nimetoka Iringa, kijiji cha Otalisoli. Nimekuja mahali hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Aha.
Nilikuwa na tatizo, kila nikizaa watoto wanakufa tu.
Wanakufa
Ndiyo, katika uzao 7 nina mtoto mzima mmoja ambaye anaitwa Yakobo.
katika watoto saba uliozaa.
Ndiyo.
Aha.
Nilikuwa nikibeba mimba, ninazaa, najifungua salama, wakifikisha baada ya mwezi mmoja wanaanza kubadilika rangi, wanakuwa wana vidoti vidoti vyeusi, mpaka inafika hatua yanaanza madonda, baadaye wanakufa.
Aha. Aha.
Nimehangaika mahospitali mpaka Muhimbili, Ocean Road, lakini ilishindikana.
Ndio.
Nikaendelea kuhangaika kwa waganga, lakini sikufanikiwa. Mwaka 2023 nikasikia kuna madhabahu ya Inuka Uangaze.
Ndio.
Nikaanza kufuatilia kwa ndugu yangu mmoja, wifi yangu alikuwa na TV, nikawa naenda kwake kila siku.
Inua juu. Aha. Kwenye TV.
Ndiyo.
Aha.
Nimeendelea kuhudhuria mpaka mwaka jana nikawa naandika maombi 12 na kuendelea kufuatilia Komboa Familia.
Ndio.
Mwaka jana yale maombi ya mlimani nikakutana na mume wangu, ndo nikapata mimba ya hawa watoto.
Pigia Yesu makofi. Aha. Nini kimetokea?
Kilichotokea, nimejifungua watoto wangu ni wazima kabisa, ndo hawa hapa.
Uliomba watoto mapacha.
Ndiyo.
Tayari.
Tayari nimepata na watoto wangu ndo hawa.
Ay, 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 ay. Tena walembo kabisa. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Oh.
Ndo nikasema ngoja nije nimshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Aha.
Maana ilifika hatua nilipopata mimba ya hawa watoto, mume wangu pamoja na ndugu zake wakanitenga, wakasema tumechoka shida zako. Nikasema ninashukuru mume wangu kwa sababu nimepitia mapito mengi, lakini najua nyinyi mtasema amenichoka, ila Mungu hawezi kuniacha, nitaendelea kumwabudu Mungu mpaka siku ya mwisho.
Amen.
Akaniacha, nimehangaika na mimba, nikaja huku Dar es Salaam na kwa mdogo wangu. Wakaendelea kuniuguza mpaka siku ya kujifungua, wakawa wao wamezila. Mpaka dakika ya mwisho hao watoto wamekuja kuwaona wana miezi 6, hajawahi waona.
Ndio anawaona.
Ndio. Mama yao amekaa mwaka mzima wamefunga, amekuja kuwaona hao watoto tarehe 17 ya mwezi wa pili ndo anawakamata watoto kusema hawa hawawezi kubadilika tena, tulitaka yeye abaki na shida zake.
Walijua watakufa nao.
Ndiyo.
Sasa anasemaje mume wako?
Manake yeye mpaka hapo ameshaoa mke mwingine, akasema hao watoto saa hizi ndo anasema watoto wangu hawa basi wapeleke tu ili wakaweze kubarikiwa kwa mtumishi.
Amen, amen. Huyu anaitwa nani?
Huyu hapa anaitwa Gladness, huyu hapo Gloria.
Gladness, na kubariki utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota kangana utakuwa mkuu mbele za watu. Na kubariki, atukuzwe Mungu aliyekulinda na kukuhifadhi uhai wako. Atukuzwe Mungu aliyekulinda na kuhifadhi uhai wako. Gloria, na kubariki utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu in Jesus name. Pokeeni neema, kibali kiwe juu yako in Jesus name. Sasa unataka Mungu akufanyie nini?
Ninaomba Mungu anifungulie uchumi na mume wangu amfungue, maana huwa haamini, ana njia mbili, mara naamini mara anaenda kwa waganga na
Bado ni mume wako?
ndiyo, lakini ndo alishaoa mke mwingine, anasema mimi namleteaga shida.
Sasa mnaishi naye au?
Niko naye nyumbani lakini hatuna mawasiliano mazuri.
Lakini mnaishi
Ndiyo.
na mnakaa pamoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo mna mawasiliano basi. Lakini sio mazuri sana. Si ndio?
Ndiyo.
Haya, weka mikono hivi. Unataka muwe na mawasiliano mazuri? Maisha yako kiuchumi yamefunguliwa, atukuzwe Mungu aliyekuponya, na mume wako atamjua, atampenda Mungu na kumwabudu Mungu na atakupenda mke wake.
Na mwanangu Yakobo.
Haya.
Haya, tuendelee. Nataka niite watu wa